Kwa majina naitwa Rehema Mbaga. Marehemu jina lake ni Hamida Mussa, au kwa majirani wanamuita Mama Mwakitosi. Marehemu Mama Mwakitosi alikuwa anaishi na binti wa kazi, walikuwa wanaishi wawili humu ndani. Siku ya Jumatatu alikuwa na ahadi na mtu kwa ajili ya kwenda naye shambani kwake. Akampigia simu kwenye saa 4 asubuhi, akawa hajapokea. Baadaye kwenye saa 10 jioni tena akampigia, akaelekea eneo la tukio kwa sababu marehemu alikuwa amemwambia huyo mtu kwamba asubiri, kuna maelekezo ambayo atampa wakati anaenda huko shamba. Kwa hiyo akatoka mjini, huyo mtu akaenda mpaka shambani kwake Kanyama, bado hajapokea simu. Akatuma message, mama, nimefika eneo la tukio lakini wewe haujaniambia chochote. Hakujibiwa. Muda huo ni kwenye saa 10, 11 kasoro hivi. Basi baadaye akaamua kugeuza. Alipogeuza akarudi mpaka nyumbani kwa sababu ni mume wangu. Amefika nyumbani, si tunaishi Pasiansi. Akasema mama, nampigia simu hapokei. Nimemtumia message hajajibu. Kwa mimi nimeamua kurudi. Basi tukakaa, tukasubiri mpaka kwenye saa 2 usiku, na mimi nikasema ngoja nimtafute. Nikampigia hajapokea. Pigia sana hajapokea. Nikampigia rafiki yake ambaye ni jirani nyumba kama ya tatu. Nikamwambia aje amwangalie, na yeye akaja akagonga sana, hapajafunguliwa na pakawa giza. Nikamwambia mtoto wake ile aruke ukuta ili agonge kwa karibu. Akagonga, hapajafunguliwa. Basi wakawa wameondoka kwenye kama saa 5 kasoro usiku. Kesho yake ambayo ni jana Jumanne, mimi asubuhi nikamkia hapa na yule mama, tukajaribu kuangalia mazingira, ni kweli tukaona hayupo. Tukadhani labda pengine yeye ndio ameamkia shamba mapema. Kwa hiyo tukaondoka na huyo mama mpaka shambani huko Kanyama. Tumefika, hapakuwa na dalili ya yeye kuwepo. Tukarudi, wakati tunarudi nikamwambia mama kwamba inabidi tutafute uongozi wa mtaa watusaidie tuvunje mlango. Na kweli wakaja majirani, wakatoa taarifa uongozi wa serikali ya mtaa, wakaja, wakapigia simu polisi, polisi wakaja, basi wakaturuhusu wakavunja mlango. Tulipoingia ndo tukakuta mama amedondoka, amelala kifudifudi. Basi ndo taratibu za kipolisi sasa zikaanza, uchunguzi kila mahali kila mahali, msichana wa kazi hatujamkuta. Na tukakagua huko chumbani kwake hatujakuta nguo yake wala kiatu. Kwa maana kwamba naye akawa ameondoka. Lakini mlango ulikuwa umefungwa kwa maana kwamba aliyefunga ni mwenyeji. Kwa sababu pamefungwa vizuri sana, kwa mgeni asingeweza. Askari waliangalia kama labda mtu alivunja labda dirisha au alitoboa juu ya paa akadumbukia, hapana. Basi kwa hiyo taarifa nani, uchunguzi wa awali ukaendelea hapo nyumbani, ndio tukakagua mpaka chumbani huko hakuna kitu cha maana sana kilichoibiwa. Ni vitu vidogo vidogo vya kwenye pochi yake kama kadi za benki, driving license, labda kama alikuwa na pesa kidogo. Lakini vitu vingine vyote vipo. Basi ndio ikawa hivyo. Askari wakaondoka na mwili. Leo ndio tumeenda kwa ajili ya uchunguzi. Daktari amejiridhisha kwa uchunguzi wake kwa sababu alikuwa amezungushiwa mtandio shingoni. Kwa uchunguzi wa awali inaonekana alinyongwa na ule mtandio. Kwa jina moja tu, alikuwa anaitwa Sara, ni binti wa miaka kama 16, 17. Mama alisema alimtoa Simiyu. Basi, lakini sikuwahi kujua sana undani wake na nini, na nilishawahi kumuona mara moja. Amekaa naye kama miezi 4 5. Sio chini ya miezi 4 5. Alikuwa anamsifia sana kwamba binti anafanya kazi vizuri, ana nidhamu sana. Hakuwahi kuniambia kuwa labda wana mikwaruzano, hapana.
Naitwa Nasib Mussa, marehemu ni shangazi yangu. Nilipata taarifa za msiba nilikuwa kwenye shughuli zangu kwa Magu. Kweli nimezipokea kwa masikitiko makubwa sana. Yeah.
Shangazi yangu namfahamu, alikuwa ni mtu mcheshi, hakuwa na mahusiano mabaya yoyote yale na mtu kiasi cha kuweza kumfanyia hicho kitendo alichoweza kumfanyia. Ya, ni vizuri kuanzia sasa watu wawe wanafahamu historia ya watu ambao wanakuja kufanya kazi kwao kama wadada ili kuweza kujua changamoto inapotokea, kwa maana ya kujua wapi mahali pa kuanzia. Yeah.
Mimi naitwa Tatu Isa, mkazi wa hapa Buzuruga. Hamida alikuwa ni rafiki yangu, alikuwa ni ndugu yangu wa karibu. Kwa kweli kutegemea na hili tatizo lililotokea, walinipigia wanaye. Mama, mbona tunampigia nani mama simu hatumpati? Hebu naomba ukimbie nyumbani ukamwangalie. Sababu tushapiga simu lakini mama hapatikani, hatujui yuko wapi. Unaona simu zake zinaita tu. Kila tukipiga simu zinaita, tukipiga simu zinaita tu. Hatuelewi kwa sababu gani. Basi ndio akaniambia mama, kimbia nyumbani ukaangalie nyumbani kama yupo. Nikaja mimi na mwanangu mpaka hapa kwake, tukagonga geti, hamna mtu. Gonga, hakuna mtu. Tukagonga tena, hakuna mtu. Nikamuuliza kijana wapo dukani. Kijana huyu mama humu umeshamuona leo? Akasema nimemuona jana, lakini leo sijamuona, leo nimemuona binti yake mfanyakazi. Ah, sawa. Sasa tumekaa kidogo, nimesubiria mpaka nikamwambia kijana, kwa hiyo hujamuona kabisa? Sasa leo sijamuona bwana. Nikamwambia sasa nifanyeje? Nikampigia mwanae simu. Rema, nimekuta geti limefungwa, sina jinsi ya kufanya. Hapa mimi naondoka. Nikamwambia basi mama ondoka, utakuja kesho. Kweli nikaondoka. Asubuhi saa 1 niko hapo. Nikakaa hapo dukani. Nimekaa pale dukani nasubiria sasa. Ananiambia kijana wapo dukani, msubirie tu mama, sasa hivi watatoka. Mfanyakazi wanafungua sasa hivi geti. Sawa, nikakaa nasubiria sasa. Geti itafunguliwa, geti halifunguliwi. Geti itafunguliwa, halifunguliwi. Basi yeye kijana akasema mama, kiwa utafungua tu. Kidogo nikaona vijana hawa wawili wanakuja. Nikawaita. Wakaingia hapo wakafungua geti. Sasa hii geti si limefungwa jana, mbona leo liko wazi? Basi wakaingia wale vijana ndani. Wakaenda kwenye geti la kuingia ndani limefungwa. Wakarudi tena getini hapa. Mimi nikawaita, nyewe vijana hebu njooni hapa, niko pale dukani. Naomba mje. Wakaja. Hamjambo, hatujambo, shikamoo mama, marahaba. Unamtafuta nani? Unamtafuta Hamida. Nikamwambia hata mimi namtafuta Hamida. Nyewe wa nini? Mama, leo ni siku yetu ya kwenda mahakamani. Kwa hiyo tunamtaka mama, twende mahakamani. Kaambia aha. He, na mimi vivyo namtafuta na shida naye. Watoto wake wanampigia simu hapatikani. Kwa hiyo hata sielewi yuko wapi. Basi nimekaa nasubiria kidogo sasa, mbona hatokei? Msichana mbona afungue geti? Nikaamua kupiga simu kwa mwanae. Nikamwambia nimechoka, nimekaa sana nimechoka. Kwa hiyo mimi narudi. Akasema mama, sasa hivi nakuja. Nitakuja kwako. Basi ndipo nilipoishia hapo, nikaamua kuondoka mimi nikarudi kwangu. Hamida ndivyo nilikuwa nikimfahamu kwa njia hiyo.
Hao vijana ambao walisema ni siku ya kwenda naye mahakamani, pengine walikueleza labda kujua kama walikuwa wana kesi naye ama nini?
Hao vijana wamesema wenyewe ni mashahidi wa Hamida. Ndivyo alivyoniambia.
Hamida alikuwa na kesi mahakamani
Alikuwa na kesi mahakamani.
ya madai au ilikuwa ni kesi?
Kwa kweli sielewi. Wanajua wale vijana, labda na mwanae anafahamu huyo.
Mwanaye yeye anaitwa nani ambaye ulikuwa unawasiliana naye?
Mwanae Rema. Rema Mbaga huyo.
Jina naitwa Shula Abdalla, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Buzuruga. Pia nilikuwa balozi wa ile eneo ambapo tukio limetokea.
Pengine sasa unakumbuka nini siku ya tukio? Nini ulikishuhudia?
Siku ya tukio, kwanza sikujua kama kwenye sehemu yangu kuna tukio kama hili. Nilipigiwa simu. Baada ya kupigiwa simu, nikaulizwa uko wapi, nikaambiwa niko Buzuruga huku chini. Akaambia basi rudi huku juu, kuna shida imetokea. Kuna mwenzetu mama ambaye amefariki, ninamfahamu vizuri, hajaonekana kama siku mbili, hajaonekana nyumbani. Kwa hiyo wanahisi atakuwa yumo ndani, aidha amefariki au ni mgonjwa zaidi. Nikasema sawa, nakuja. Lakini kabla sijaja, cha kwanza nilichofanya nilimpigia mwenyekiti, nikampa taarifa kama nilivyopewa.
Nikampigia polisi kata. Polisi kata akaniuliza wewe uko wapi? Nikamwambia ndo napandisha eneo la tukio. Akasema basi ukifika kituoni naomba tuongozane. Kwa hiyo nikamchukua polisi kata tukaja mpaka hapa eneo la tukio. Kufika eneo la tukio nikamwambia basi ni vyema tumsubiri mwenyekiti wa mtaa. Kweli muda si mrefu mwenyekiti akawa amefika. Tukakuta milango kweli imefungwa, lakini baadaye polisi akasema inabidi hapa pabomolewe. Wakatafuta vitu wakabomoa kweli, tukaingia ndani, mwenyekiti na polisi kata na mimi na mama mmoja anaitwa Mama Abduri, tukaingia naye ndani. Wakati tunaingia ndani palikuwa giza. Tukasema tuwashe taa, palikuwa umeme umekatika. Ikabidi watumie tochi za simu. Baada ya kuwasha kwa mbele wakaona miguu, yani mwili uko kwa ndani, mwili uko kwa ndani, miguu kwa nje. Wakasema huu ni mwili. Sasa hapo tulikuwa tujajua kama amefariki. Akasema basi tuendelee kukagua. Wakaenda eneo lote hawakuona mwili mwingine, ambapo hii nyumba walikuwa wanaishi wawili. Alikuwa ni mfanyakazi pamoja na mama mwenyewe, lakini mfanyakazi hakuwepo ndani. Basi polisi akasema hapa inabidi tuwapigie simu polisi Kirumba. Wakawa wamepigia simu polisi Kirumba ili waje, kwa kuwa hapa hamna gari, gari ni Kirumba. Katika kuendelea kupekua ndani hawakuona kitu chochote kwa kweli. Madhali wakuta tu ana mtandio shingoni. Hivyo kiufupi.
Kwa jina naitwa Martin Mkama Muya, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Buzuruga Mashariki. Ni kweli kuna tukio limetokea mtaani kwangu. Kuna mama mmoja mwananzengo wangu siku ya jana tarehe 29 tulimkuta amefia nyumbani kwake. Huyu mwananchi wangu alikuwa ni mama mwanamke mwenye jinsia ya kike na alikuwa ni mfanyakazi katika chuo cha chuo kikuu kule Malimbe.
Pengine mlibainije kwamba amepata na tukio hili?
Mimi ilipofika kwenye majira ya saa 1 kamili, saa 1:30 nilipigiwa simu kutoka kituo cha polisi, kituo chetu kidogo cha Buzuruga, na OCS akaniarifu tu ya kwamba na nihitaji niweze kutoa ushirikiano katika eneo langu, kuna taarifa wamezipata kwamba kuna mwananchi amefia kwenye nyumba yake. Sasa taarifa hizo sio sahihi, na mimi kama mwenyekiti natakiwa niwepo pale nyumbani kwake ili kusudi tukaangalie tukio hilo ni la kweli au vinginevyo. Yes, huyu mwananchi alikuwa anaishi nyumbani kwake na mfanyakazi wa ndani, inasemekana ni binti mdogo tu wa miaka 15, haizidi miaka 18 kwa taarifa tulizozipata. Lakini nasikitisha tu ya kwamba katika vikao vingi vya hadhara, pengine vikao vya nzengo, tunalisisitiza hili tangazo ya kwamba unapopata binti wa kazi umlete ofisi ya serikali ya mtaa ili tumwandikishe, tujue taarifa zake na sehemu alikotoka. Lakini wakati tunahojiana pale kujua ya kwamba kuna nini kimetokea hapa, baada ya kuthibitisha kwamba huyu mwananchi wangu baada ya kufungua mlango na kukuta kweli mwananchi wangu huyu alikuwa amekufa, basi tulisikitika, tukabaki tukashindwa kuelewa ya kwamba huyu mfanyakazi ametowekaje hapa nyumbani. Tulimkuta tu mama yule amefia mle ndani na mfanyakazi hayupo, na tukakosa taarifa sahihi ni nani ambaye tungeweza kumuuliza.
Inasemekana marehemu alikuwa na kesi, najua hilo huna jibu lake, lakini tunataka tusikie chochote kutoka kwako. Alikuwa na kesi mahakamani, na tunavyofahamu taratibu, kama mtu anakuwa na kesi mahakamani, ni vyema huwa lazima apitie kwenye serikali za mtaa ambapo anaishi.
Ndio.
Kwa marehemu ilikuwaje?
Hizo habari za kuwa na kesi mahakamani ni habari ambazo mimi nazisikia tu, nimezisikia pale. Manake jana yake kabla ya kifo cha marehemu tulikuwa pale msibani. Kulikuwa na msiba nyumba ya jirani tu hapo. Na inasemekana huyo mama alikuwepo nyumbani kwake pamoja na mfanyakazi wake, na inaonekana alitoa mchango. Lakini haya mazungumzo ya kesi Ni kweli wana kesi walio wengi wananchi huwa wanakuja kuomba barua kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini kwa bahati mbaya iliyoje, huyu mama hajawahi kufika ofisi ya serikali ya mtaa kwa tatizo lake la aina yoyote ile, aidha kuomba barua kwa ajili ya kupewa dhamana au kuomba barua ya kwenda mahakamani au kuomba barua ya utambulisho. Hajawahi kufika ofisini kwangu kwa ajili ya kupata huduma hiyo. Na pia inasemekana mama huyu ana nyumba zaidi ya moja. Ninahisi tu inawezekana kuwa huduma zingine anazipata kwenye nyumba zake zingine huko alikojenga. Kuna wananchi wanatumia huduma hizo, kwa wakati mwingine wanaenda kupata huduma sehemu zingine ambazo wana makazi pia huko.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.